Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview ya 2020, kipindi pekee ambacho kina zungumzia masuala ya siasa hasa ikichagizwa kwa mwaka huu wa mwaka 2020. Michakato kadhaa imeshapita ya kuelekea uchaguzi mkuu, hasa chaguzi za ndani ya vyama ambazo zilikuwa zinaitwa kura za maoni. Vyama mbalimbali vimefanya chaguzi hizo kwa jimbo la Arusha. Kwenye Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa walioshiriki kwenye hiyo michakato, kushoto kwangu au pembeni kwangu yuko Thomas Munisi ambaye watu wengi waliamini na yeye kama ambavyo anaamini kwamba katika mchakato ule wa kura za maoni angefanya vizuri sana. Huenda pia amefanya vizuri kutokana na tafsiri ambayo kila mmoja anaiona kwa kile ambacho kimeshatokea kwenye mchakato ule uliofanyika tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Thomas Munisi, kile ulichotamani kitokee kwenye mkutano wa kura za maoni, wajumbe walichokifanya ndicho ulichokitarajia?
Ya, nafikiri kwamba kama ulivyotangulia kusema, mimi nilikuwa mgombea katika jimbo la Arusha mjini kwa kura za maoni tarehe 20 mwezi wa 7. Na walichokifanya wajumbe, nafikiri wametekeleza majukumu yao ya kikatiba na kikanuni. Na nichukue nafasi hii niwashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu wa jimbo la Arusha mjini wa CCM, na niwashukuru wamenipa kura za kishindo.
Inaweza ikawa ni tofauti sana. Wewe labda umewahi kuwasikia wagombea wengi wakiwa wanalalamika, lakini huyu amekuwa wa kwanza kuwaambia wajumbe walimtendea mema sana kwa kumpa kura nyingi za kishindo. Sera zako zilikuwa ni zipi hasa ambazo uliziongea jukwaani, ambazo pale ukumbini unaamini ziliwashawishi kwa kiasi kikubwa wajumbe kukupa hizo idadi ya kura ambazo kwako unaziita za kishindo?
Ya, mi nafikiri kwamba swala la sera, nafikiri hata wewe ulikuwepo ukumbini, waandishi wengi walikuwepo, nafikiri na wewe ulikuwa mmoja wapo, ulisikia sera zangu na nafikiri unazikumbuka vizuri.
Kwa faida ya watazamaji.
Labda nikukumbushe kidogo tu. Mimi kwanza jimbo la Arusha mimi sio mgeni na pia ni mzoefu kwa siasa za Arusha kuanzia mwaka 2015, na nashukuru Mungu kwamba 2015 pia niliingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na tulizunguka kata zote 25 na tulikuwa wagombea 14, na kwa bahati nzuri nikapata nafasi ya nafikiri ya tatu kati ya wagombea 14 na nilipata kura nyingi. Kwa hiyo nilipoingia tena 2020, Hapana, sikumbuki nimekuwa wangapi, lakini nimepata kura.
Ukawa watatu tena.
Ila kimsingi niseme tu kwamba sera zangu zinajulikana na nilisema ukumbini pale, na mojawapo wa sera zangu ni kubwa zaidi kwanza, na nataka ni declare interest hapa kwamba mimi ni product niliyotoka katika sekta ya madini, na kama unavyojua kwamba jimbo la Arusha mjini, kwa maana ya Arusha, asilimia kubwa ya uchumi wa jimbo la Arusha mjini unategemea madini na utalii. Na nikizungumzia swala la madini katika jimbo la Arusha, hata nyie mnafahamu. Hata ukizunguka sehemu mbalimbali ambapo zimepiga hatua kidogo, ukienda Ngarenaro, ukienda Ngalimtedi, ukienda Njiro, Sakina, Olorien, Kisongo, kule kote unapokuta mahali ambapo pamechangamka, ukijaribu kuuliza nani yuko hapo, unaambiwa huyu ni mchimbaji mdogo, huyu ni mfanyabiashara wa madini. Lakini hata baadhi ya mahoteli makubwa hapa, acha yale ya zamani yaliyojengwa kipindi kile kabla hajabinafsishwa, lakini asilimia kubwa hapa ni utalii, watalii na madini. Kwa hiyo
Kwa hiyo sera yako ikawa kwenye masuala ya utalii na madini.
Sera zangu hasa zilijikita kwenye masuala ya madini na utalii. Na nilipozungumzia swala la madini nilizungumza katika mapana yake, ingawa sikupata muda wa kutosha wa kujieleza na sina maana ya kulalamika, lakini kimsingi kabisa ni kwamba kutokana na uongozi mwema wa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli na jinsi alivyojitoa muhanga katika sekta ya madini na dhamira yake na moyo wake, aliamua kwamba ajikite kwenye hii sekta, na hata juzi nilimsikia akisema kwamba aliamua kusimamia sekta ya madini, akaamua kujitoa muhanga na akasema afadhali apoteze maisha kwa ajili ya kupigania haki. Na sekta ya madini ni sekta pana kuliko watu wanavyoichukulia, na nafikiri kwa asilimia kubwa sana Bado Watanzania hawajapata uelewa zaidi kuhusu sekta ya madini, kuhusiana na madini ya nchi hii. Nchi hii ina madini mengi. Mimi nimepata bahati ya kuzunguka mikoa karibia yote ya kimadini Tanzania. Maana kama unavyojua, nimekuwa kiongozi katika sekta ya madini, nimekuwa makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania, na nimepata nafasi ya kuzunguka nchi nzima katika mikoa ya kimadini.
Kwa hiyo haya ndio ulikuwa unawaambia. Sawa, wakati unaongea na wajumbe, hiyo historia yote uliwaambia au ambacho uliwaambia ni kipi ambacho kilikupatia kura hasa?
Yaani ninachozungumza hapa sasa hivi ni sehemu ya sera zangu ambazo ninazo mpaka sasa hivi, na ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba mkoa wa Arusha huu
Unahitaji mbunge wa madini au
sijamaanisha hivyo, lakini sasa unajua tumepata uzoefu katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano mikoa ambao wanalima pamba,
wana mbunge anaendana na pamba
anapotoka mbunge ambaye anaishi maisha ya watu wakulima wa pamba, yani inakuwa rahisi sana kuwasemea watu na kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hilo wananufaika kutokana na uchumi uliozunguka mahali pale.
ya watu wa kilima wa pamba.
Lakini ukienda katika kwa mfano kwenye korosho pia umeona kwa mfano alipotokea waziri mkuu kule
Na yeye ni mkulima yule alikuwa hapa.
ni mkulima, nafikiri ni mkulima wa korosho kule, lakini unaona jinsi ambavyo ameishauri serikali vizuri na amewakilisha wananchi vizuri wa kule kwenye jimbo lao kuhusiana na swala la korosho, na umeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali walivyolipokea na wakachukua hatua ambao mpaka sasa hivi wananchi wa mikoa ile wanamtukuza Mungu kutokana na maamuzi mazuri ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli.
Yapi maono yako sasa kama ungeeleweka na wajumbe
Kwa hiyo ninachozungumzia hapa kuhusiana na swala madini na ninachotaka kusema kuhusu sera zangu ni kwamba bado wananchi hawana ufahamu hasa wa mambo ya madini.
ambao ni wajumbe sasa ambao ulikuwa unaongea?
Mheshimiwa Magufuli, nazungumzia jimbo la Arusha kwa ujumla, maana nazungumza sera. Mambo ya wajumbe yaliisha tarehe 20. Tarehe 20 ndio swala la wajumbe liliisha, walitekeleza majukumu yao na tulishikana mikono tukaachana.
Mkawapongeza kabisa.
Nikawapongeza, hata sasa hivi ninawapongeza. Kwa hiyo ninachozungumzia hapa ni swala la sera zangu zile, kwamba ufahamu wa wananchi wa Tanzania kuhusiana na madini bado ni mdogo. Maana yake ni kwamba leo hii Mheshimiwa Rais alivyoingilia sekta ya madini, ndio wananchi wamekuja kuamka baada ya kusikia kumbe hata kwenye madini inawezekana watu wakawa mabilionea. Maana zamani walikuwa wamezoea wawekezaji wakubwa wanakuja wanasomba madini, yanasombwa tu yanapelekwa huko na huko, lakini leo kupitia uongozi wa Rais Magufuli ametokea mfugaji, mtu wa chini kabisa, mfugaji wa chini leo ametangazwa bilionea kupitia sekta ya madini.
Okay.
Ndio maana ninasema katika sekta hii kuna fursa nyingi sana ambazo wananchi wakipata mwakilishi ambaye atakayesimama. Kwa mfano mimi, kwa mfano ingetokea labda ikampendeza Mungu,
Kamati kuu ikafanya mambo.
ikaamua Mungu akasimama katikati ya uwepo akasema Munisi ndo amesimama kwenye jimbo la Arusha. Cha kwanza nitakuwa na kazi kubwa ya kufanya makongamano na semina kwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40 kwa ajili ya kuwafundisha namna ambavyo madini yanaweza kugeuka yakawa uchumi na biashara katika nchi yetu, kama vile serikali ya Magufuli ilivyofanya. Watu hawana uelewa, watu walifikiri kwamba madini ni uchawi, madini ni ushirikina, lakini leo hii madini yamechangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa mpaka amepelekea Tanzania kufika katika uchumi wa kati.
Okay. Sawa.
Maana yake ni kwamba watu wengi wanafikiri, hasa vijana, wakimwona mfanyabiashara wa madini wanafikiri kufanya biashara ya madini mpaka uwe na bilioni 1, mpaka uwe na mtaji wa laki milioni 100 ndio ingie kwenye sekta ya madini, jambo ambalo sio sawa. Kumbe hata 200,000 watu wakapigwa semina. Kwa mfano mwandishi, wewe ukawa na 200,000 tu, ukiingia kwenye biashara ya madini, ukipata elimu nzuri, ukipata semina nzuri, ukasimamia ile 200,000 kwa utaratibu wa usimamizi mzuri wa fedha na wa kimtaji na wa kibiashara, nadhani kuhakikishie ndani ya miezi 12 unaweza kujikuta tayari una mtaji wa milioni 20 kupitia sekta hii.
Kwa hiyo sera zako zilikuwa wananchi wengi wa jimbo la Arusha waingie kwenye sekta ya madini, si ndio?
Sijamaanisha wananchi wote waingie, nimemaanisha sehemu ya sera zangu, lakini bado kulikuwa na mambo mengi ambayo angeweza kuwasaidia vijana, akina mama na watu wengi kupitia sekta hii.
Sawa, tumeona baada ya ule mchakato kuna watu walikuja mbele ya vyombo vya habari, kuna watu walijirekodi, kuna watu waliandika maandiko, hawakuridhishwa na mchakato. Wewe kwako ilikuwaje?
Mimi ninafikiri kwamba uchaguzi ni mchakato, na kama unavyojua wagombea walikuwa 91 na mimi ni sehemu yao 91, na utaratibu wa kanuni uko wazi, na kama unavyojua mtu unapoingia kwenye ushindani unatazamia matazamio ya kushinda, maana yake unategemea upate majawabu mazuri kwamba mimi nimekuwa mshindi. Sasa unapopata matokeo tofauti kwamba hujashinda, maana yake lazima unaweza kupaniki kidogo. Kwa hiyo mimi kitu na mimi sijapaniki hata kidogo.
Ulipaniki kidogo. Okay.
Kitu ambacho ninakiona labda pia nitoe ushauri. Kama nilivyosema mimi nina uzoefu kuanzia 2015. Uchaguzi ni mchakato, na katika kugombea nafasi yoyote lazima apatikane mshindi mmoja, maana jimbo linahitaji mwakilishi mmoja. Maana yake ni kwamba katika jimbo la Arusha lazima apatikane mwakilishi mmoja kati ya wale 91. Sasa ninafikiri kila mgombea anafikiri kwamba mimi ndio ninapaswa kuwa.
Yaani wewe Munisi.
Hapana, yani kila mgombea anafikiri kwa hisia zake.
Kwamba labda Korumba ndo anapaswa kuwa.
Kwa mfano kama wewe unataka uwe, mimi nataka niwe, na wagombea wengine wale waliobaki 89, kila mmoja anafikiri anafaa, lakini Mungu anapanga. Na pia tuna viongozi katika ngazi mbalimbali, ngazi ya wilaya iko kamati ya siasa, ngazi ya mkoa iko, na kule kwenye kamati kuu. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwamba hawa viongozi nao wana Mungu, wana Mungu kabisa, na wanajua kabisa kila anayegombea anapokuwa hajashinda lazima atoke na muhemko pale. Sasa ninataka nishauri kwamba hata wa viongozi wetu wilaya, mkoa, wana Mungu nao sio wasiwapokea watu kama wanalalamika eza kwenye vyombo vya habari au katika maandiko mbalimbali, wasiwatreat kama wahalifu. Yaani wawapokee tu kama watu ambao walikuwa kwenye mchakato wakapata matokeo ambao sio sahihi. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwamba kwa nini mimi sijalalamika? Mimi siwezi kulalamika kwanza kwa sababu siasa ni mchezo, na huu mchezo kwanza hauhitaji hasira. Na katika kuchaguliwa kama kiongozi lazima kwanza umshirikishe Mungu, umtangulize Mungu mbele. Na
Kwa Mungu hajakubali. Ulipata kura ngapi labda Munisi?
kiongozi yoyote huwa anachaguliwa na Mungu, alafu wanadamu wapiga kura kazi yao ni kudhibitisha ile kazi ambayo Mungu ameifanya.
Sawa. Sawa. Mwisho kabisa ulipata kura ngapi?
Na bado mpaka sasa hivi niseme kwamba mpaka sasa hivi bado mchakato unaendelea. Kuna mchakato unaendelea mpaka sasa hivi wa vikao. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia idadi ya kura nilizopata maana zilitangazwa pale, lakini
Zinaweza zikaathiri mchakato labda ukizitaja.
sina uhakika maana kanuni na taratibu na katiba ziko open.
Basi tunaomba watazamaji wajue ulipata ngapi.
Mimi ninachotaka kukisema hapa ni hivi, kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, mawazo yake na malalamiko yake.
Na wewe ndio ulichokifanya hapa.
Mimi sijawahi kutoa malalamiko.
Wewe umekuja kupongeza mchakato, kuwapongeza wajumbe au ni nini? Hasa lipi ambalo Watanzania waondoke nalo?
Ninachokisema hapa ni kwamba uchaguzi ni mchakato.
Na wewe umeridhika nao.
Wewe unanioje hapa kwamba unaonaje mchakato? Ninachosema mimi, wajumbe wametekeleza majukumu yake, na unaniuliza utawalaumu vipi?
Wasilaumiwe na yoyote. Kwa hiyo wewe unasema wajumbe wasilaumiwe. Kwa Arusha wajumbe wako vizuri.
Kanuni zipo. Ninachosema hivi sio kwa Arusha tu, hata kwa nchi nzima. Mimi kama mzalendo wa nchi hii na mwana CCM nasema hivi, wajumbe wametekeleza majukumu yao.
Unasema wajumbe wamefanya kazi nzuri. Vizuri, weka hiyo vizuri. Vizuri au vibaya?
Kinachotakiwa, au usiniwekee maneno mdomoni, kinachotakiwa sasa hivi, kinachotakiwa tuache vikao vyenye mamlaka kikanuni na kikatiba vifanye kazi yao. Ndio maana nikasema hata wale viongozi wanaosimama kwenye hiyo vikao wana Mungu, kwa sababu kwa mfano mwenyekiti wa wilaya wa CCM na katibu wake na mwenezi wake na kamati yake ya siasa, wao wana Mungu pia, na hawawezi kupeleka mtu, hawawezi kupendekeza mtu
Okay. Kwa nini hili swala la kisiasa tunampelekea Mungu? Huoni kwamba tunampelekea kazi nyingi sana? Aache kusimamia mayatima, wajane, eh?
kama tumeweza kumpelekea Mungu tatizo la korona na Mungu akajibu na Watanzania wamepona na korona imekimbia kabisa, itashindikana swala la uchaguzi?
Okay, twende ukingoni kabisa.
Kila jambo linahitaji kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ndio maana nilikuwa ninasema hivi, hakuna kiongozi yoyote wa ngazi ya wilaya au ngazi ya mkoa ambaye atakubali kupendekeza mgombea ambaye anajua kabisa akirudi tutakuja kushindwa.
Nao wana Mungu, nao pia wanapenda mambo mazuri ndani ya chama, lakini pia wanapenda nafasi zao.
Sawa, neno.
Kwa hiyo sidhani,
Kwa hiyo wakiharibu nafasi zao hazipo.
sijamaanisha hivyo, lakini pia sio sifa, sio sifa kwa nachosema hivi, sio sifa kwa sababu chama kinaingia kwenye ushindani.
Okay, sawa. Mwisho kabisa labda. Mwisho kabisa Munisi, kwa sababu muda sio rafiki pia.
Mgombea atakayepitishwa na chama ataenda kushindanishwa na wagombea wa vyama vingine. Kwa hiyo target ya chama ni kuhakikisha kwamba chama chochote, kuhakikisha kwamba mgombea wao anashinda na chama cha siasa kinashinda. Kigezo kitakachotumika mimi kwa ufahamu wangu kama mwana CCM, kanuni za CCM na katiba na taratibu na miongozo ndivyo vitu ambavyo ninafikiri vitatumika kwenye kamati kuu
Na mtaviheshimu baada ya maamuzi yao.
kutokana na miiko.
Miiko isingekuwepo, miiko isingekuwemo na kanuni zisingekuwepo.
Maana kwanza nilitanguliza kusema kwamba mimi ni kiongozi ndani ya chama, lakini pia mimi ni kada wa CCM na mwanachama hai. Kwa hiyo mwanachama unapojiunga kwenye chama hasa cha CCM kuna miiko yake, kuna taratibu zake, kuna kanuni zake.
Ambayo utaisimamia.
Kwa hiyo sasa swala kusema linapotokea sijui uteuzi ukafanywa jina lako alikuteuliwa akateuliwa mwingine, nitakachokifanya nitaheshimu miiko, kanuni, katiba na taratibu za chama changu, kwa sababu hiki ni chama ambacho ni cha hiari. Mtu unajiunga mwenyewe kwa baada ya kusoma kanuni, taratibu na sheria na miongozo. Maana yake ni kwamba umeenda kwa hiari baada ya kukubaliana na yale yaliyoko kwenye kanuni. Maana huwezi kusema kwamba hujui kanuni za chama wakati umegombea ubunge, nitakushangaa sana. Kwa hiyo kama umegombea nafasi lazima usome kanuni, ujiridhishe kwamba kwa kanuni hizi, kwa katiba hii, kwa taratibu hizi, nikiingia hapa basi lolote litakalojitokeza kwa mujibu wa hizi kanuni ninahitaji kuziheshimu na kuzitii na kuzifuata.
Okay. Usome, ujue, ujiridhishe. Hizi. Nitaliheshimu.
Kwa hiyo ninachoamini mimi, kamati kuu ya taifa ile ni taasisi. Kwa hiyo ninaamini kwamba itafanya kazi yake kwa uweledi, na ninaamini kwamba mwenyekiti wa ile kamati ni mtumishi wa Mungu, rais wetu, mwenyekiti wa taifa John Joseph Pombe Magufuli.
Itafanya maamuzi.
Ukienda kwa Polepole, mtumishi wa Mungu. Ukienda kwa Bashiru, mtumishi wa Mungu. Ukienda kwa Mzee Pinda naye mtumishi wa Mungu. Ukienda kwa wale wengine wote wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ataongoza kutokana na jinsi anavyojua jimbo la Arusha mjini, na nafikiri Mungu anajua kabisa jimbo la Arusha mjini mwaka huu 2020 linahitaji liongozwe na mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi. Ninafikiri Mungu atawaongoza na ninafikiri watafanya maamuzi ambayo mwana CCM yoyote na mgombea yoyote wa nafasi ya ubunge atayaheshimu na kuyatii. Maana kitu ambacho kinatakiwa sisi tukione hapa kwamba cha kwanza ni kukomboa jimbo letu la Arusha mjini, lakini cha pili ni maendeleo ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini ambao wameteseka kwa zaidi ya miaka 10 kwa kukosa kiongozi aliyetokana na Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Naitwa Thomas Munisi ambaye tulikuwa naye kwenye We Are 2020. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kipindi hichi hapo chini. Comment kistaarabu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Double star.